Nitakayoitumia kuzisafirisha fikra zenu kuelekea kumtaja mwanadamu huyu wa thamani aliyepata kuandikwa na vitabu vya historia. Ni mchana wa siku moja muhimu sana. Ulimwengu unashuhudia mkusanyiko mkubwa wa watu uliojumuisha watu wa rika mbalimbali baina ya vijana na wazee. Kelele za shangwe zilizosikika kutoka katika kundi hili la watu waliokusanyika na hamasa iliyopamba mapaji ya nyuso zao ilitosha kuashiria juu ya ukubwa wa lile jambo lililowakusanya. Ni jambo gani? Ni jambo fulani linalohusu mauaji ya kijana mmoja anaitwa Khubaib ibn Adi. Khubaib ibn Adi alikuwa ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Makafiri wa Makka walimchukua, wakamtesa, wakamwadhibu kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kuhifadhi katika moyo wake mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo hilo halikumfadhaisha hata kidogo. Walipomfikisha mahali, ikawa sasa wameandaa mpango wa kumuua kabisa. Alisikika akisema sahaba huyu, alisema maneno haya wakati akiwa katikati ya adhabu, hali imekuwa mbaya, mashaka yamemthakil, muda mchache unaokuja mbele anakwenda kuiacha roho yake kwa ajili ya kuyathibitisha mapenzi makubwa aliyonayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali hiyo anasema hivi, anawaambia wakubwa na watesi wake, in shi'tum, ikiwa mtataka, antatrukuni arka'u rak'ataini qabla masra'i faf'al. Akiwa katikati ya adhabu, mateso makali, kiu kikali, majeraha katika mwili wake, yote anayapitia kwa ajili ya kuthibitisha mapenzi yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuomba maji, hakuomba jambo jingine, alisikika akisema in shi'tum an tatrukuni arka'u rak'ataini qabla masra'i faf'alu, ikiwa mtataka nyinyi watesi wangu kuniruhusu walau nirukuu rakaa mbili wakati huu, basi niruhusuni. Kijana mmoja anaitwa Said anamfuatilia Khubaib katika hali hiyo, anasema huyu bana katika wakati huu mgumu ambao mambo yamekuwa mazito kwake, hali si nzuri, haombi maji, haombi msamaha, akaachiwa, anaomba apate walau dakika mbili za kurukuu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyahifadhi katika moyo wake mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akashangaa kweli kweli, akafadhaika kijana huyu, lakini akamuona akirukuu akielekea kibla, akarukuu rakaa mbili, rakaa zilizokamilika, rakaa zilizo nzuri. Thumma raahu yukbilu ala alqaumi wa yaqulu lahum, kisha baada ya kumaliza rakaa mbili zile za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kuwa miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad, anasikika akiwaambia watu waliokuwa wakisimamia utesi ule, anawaambia hivi, anawaambia laula an tadhunnu anni ataltu salata jazaan min almauti lastakthartu min as-salati alyawm, kama si kwamba mutafikiri pengine narefusha swala hizi rakaa mbili ninazirefusha kwa sababu ya kuogopa kufa, basi leo ningeliswali sana hapa. Unaweza kupima wewe kiwango cha mapenzi yaliyoishi katika moyo wa Bwana Khubaib. Anaswali rakaa mbili akiwa chini ya qahr ya maadui zake, hasemi maneno mengine yoyote ya lahawati. Anawaambia laula antadhunnu, lau si kwamba mtadhani, anni ataltu salata jazaan min almauti lastakthartu min as-salati alyawm, kama si kwamba mutafikiri pengine nairefusha swala hii kwa sababu ya kuogopea kufa, leo hapa kwenye uwanja huu ningeliswali sana. Said anaendelea kumfuatilia bwana huyu na matendo yake, Anayafasiri matendo yake kwa namna ya kipekee ambayo iliwashinda hata watu wazima kuyafasiri. Kisha akawaona watu wake, wahum yumathiluna bi Khubaibin hayya, akawaona watu wake sasa wakimkata Khubaibi vipande vipande akiwa bado yuko hai, roho haijatoka. Wanamkata, wahum yaqulun, wakisema kumwambia Khubaib, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka wa anta najin. Khubaib, ungelipenda makazi yako hayo au nafasi yako hiyo uliyopo leo angelikuwepo Muhammad na wewe umesalimika na familia yako? Dhahir, atuhib, ungelipenda an yakuna Muhammadun makanaka wa anta najin, ungelipenda Muhammad awe nafasi yako hiyo na wewe uwe nyumbani kwako ukistarehe na watoto wako? Khubaib faqal faajabahum waddimau tanzifu minhu, akazungumza hali ya kuwa damu inamchuruzika inaruka, viungo vimekatwa katwa na mapanga na michomo ya mkuki, inatiririka damu katika wakati wake wa mwisho, akiwa anajua kabisa ya kwamba hapa kinachofuata ni kifo na kwamba leo ndiyo itakuwa safari ya mwisho ya maisha yangu katika dunia. Tazama jibu alilowajibu. Badala ya kuomba msamaha, badala ya kuwaomba wamwachie, badala ya kuomba maji kwa sababu ya kiukali, yeye alichojibu aliwaambia, wallahi inni, akawaambia mimi la uhibbu an akuna aminan, mimi sipendi niwe salama niwe na amani, wa anna Muhammadan yukhazu bishaukatin, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichomwa hatana mwiba katika mguu wake. Mimi siwezi kuvumilia mapenzi ya moyo wangu kuona hata maumivu yanayosababishwa na mwiba mdogo yakimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwezekana mahali pa huo mwiba basi niweke mguu wangu mimi, ili hayo maumivu madogo badala ya kuyapata yeye niyapate mimi. Lian tajida khillan taqiyan, lian la tajida khillan taqiyan fawahdati aladh wa ashha min ghawan uashiruhu. Mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tuna wajibu wa kumpenda Mtume? Kwa sababu msingi wa dini, msingi wa dini, msingi wa mafanikio yako wewe duniani utategemea na namna ulivyombeba mtume wako katika moyo wako. Ukimbeba kwa kiwango ambacho alimbeba Khubaib, basi taratibu za maisha yako zitakuwa ziko kwa ajili ya kufuata yale aliyoyaelekeza na kuyafundisha. Ukiishi kwenye hiyo dhana ya kutekeleza kila mpango aliyouhimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umetengeneza barabara njema ya mahusiano baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishatengeneza barabara ya mahusiano yako baina yako wewe na Mungu, nini kinachokufalia wewe ukishakuwa uko kwenye radhi za Mungu zaidi ya pepo za Firdausi? Adibu auladakum ala hubbi nabiyikum, wakuzeni watoto wenu kwa kuwafundisha kwamba ni wajibu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kizazi cha leo, hawa watoto wa leo ndio wanaokuja kuitengeneza kesho njema ya dini ya Kiislamu. Sisi tunakwenda tunamalizika, itafika mahali itakuwa hatupo sisi. Nini tuliwarithisha watoto kwa ajili ya ustawi salama wa Uislamu baadaye? Kuepuka dhima, kwanza tuwafundishe na kuwakuza namna ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakimpenda, wakimuhifadhi katika mioyo yao, itakuwa rahisi kutekeleza kila mpango aliyouagiza Mtume. Wakishakuwa wako katika kutekeleza mpango aliyouagiza Mtume, maana yake ni kwamba wamefanikiwa. Khubaib Anawaambia makafiri, inni la uhibbu an akuna aminan wa anna Muhammadan yukhazu bishaukatin, mimi sipendi niwe salama nyumbani kwangu na kwamba Mtume Muhammad akichomwa hata na miba. Baadaye bwana huyu alikata roho akafariki kwenye mikono ya makafiri, lakini alifariki ulimi wake ukiwa unatamka ratbatul iman. Imani ilijaa katika moyo wake kwa kiasi ambacho lipi jambo jengine linalotosha kuyathibitisha mapenzi yako kwa mtu kuliko tukio la kukubali kukatwa katwa viungo vya mwili wako na hatimaye ikawa ndiyo sababu ya kifo cha maumivu yako.